Oh my God. Yes. Shalom, shalom, shalom. Shalom, shalom, shalom. Habari ya jioni, habari ya usiku, majira haya tena ni majira mengine. Nimefurahi kuwa na wewe tena usiku wa leo na wakati huu. Ninamtukuza Mungu kwa ajili yako popote pale ulipo. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Nina furaha sana kuona wewe hapa majira haya na wakati huu. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. God bless you wherever you are. May God bless you. May God prosper you. Mungu akubariki sana. Karibu jioni ya leo na wakati huu niweze kuzungumza tena na wewe popote pale ulipo. Ni neema nyingine tena tumepewa ya kuweza kuzungumza, ya kuweza kujifunza pamoja, na hata wakati mwingine pia kuweza kufanya maombi pamoja. Ninamtukuza Mungu kwa ajili yako na ninambariki pia Mungu kwa ajili yako, kwa sababu umekuwa sasa ni mmoja wa familia, na yumkini pia maarifa haya yanakusaidia, na ninafurahi kuona unakuwa kiroho na wakati mwingine pia unakuwa kimwili. Lengo la elimu hizi tunazozitoa ni ili mtu abadilike kiroho na abadilike kimwili pia. Mtu amjue Mungu, akue kiroho na akue kimwili pia. Kwa hiyo ninafurahi kuona kwamba unaweza kuendelea kunifuatilia na unaweza kuendelea kunisikiliza kila wakati. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. God bless you. God bless you wherever you are. Karibu tena usiku wa leo tujifunze pamoja. Howard Mashoke, huyu ni sasa amekuwa ni mwanafunzi mzuri. Howard Mashoke amekuwa ni mwanafunzi mzuri. Ni mtu anajitahidi kila wakati, anahakikisha anaingia. Yes, ana spirit fulani ambayo unaweza ukamwangalia mtu ukaona kwamba anakwenda mbali. Itika Buku pia Mungu akubariki, my daughter from Mbeya. Mungu akubariki sana. Edika Charles, God bless you. Karibu. Karibu usiku wa leo tuzungumze na wewe tena. Glory Lebu, asante kwa kuniitia watu. Glory Lebu, Mungu akubariki sana. Bila shaka pia umekuwa na siku njema, umekuwa na siku yenye amani, umekuwa pia na siku ya furaha. God bless you wherever you are. Ninaendelea kukuombea uendelee kuimarika na uendelee kukua. Siku zote pia tunapaswa tukue katika hekima. Maandiko yanatuambia naye Yesu akazidi kukua akiongezeka hekima na kimo. Maanake kila unapoongezeka, natamani uongezeke kimwili, uongezeke kiroho na uongezeke pia na hekima. Alafu uzuri ni kwamba Mara zote unapopata nafasi ya kujifunza neno la Mungu, kujifunza neno la Mungu, kusikiliza neno la Mungu, kila mara unapopata nafasi ya kujifunza au kulisikiliza neno la Mungu, ni kwamba spiritually unakuwa una grow, unakuwa kiroho, unakuwa. Kwa ndani yako kila wakati tamani kusikia neno la Mungu, tamani ukisikia mahali wanafundisha neno la Mungu, kimbia jifunze, kwa sababu inakusaidia kukua na kuelewa vitu kwa undani zaidi. Mungu akubariki sana. Glory, Glory Lebi, God bless you. You're welcome wherever you are. Usiku wa leo sitahubiri sana, badala yake nitafundisha. Leo nitataka nifundishe sana badala ya kuhubiri. Kwa hiyo andaa kalamu yako, andaa daftari, ili uweze kunote, kunukuu, kunakili na kunakili vile vitu ambavyo utaona vitakusaidia. Hivyo pia kila unapokwenda mahali unajifunza, hakikisha una kalamu na daftari, andika. Nilisema Mungu kati ya kitu ambacho ninamuomba Mungu sana ni atuepushe Waafrika na roho ya kutokutaka kutunza, kuandika, kuweka kumbukumbu. Kuweka kumbukumbu ni za muhimu sana. Nilisema hata sisi wenyewe watumishi wakati mwingine Roho Mtakatifu anapotusemesha huwa inatulazimu tuandike ili tusije tukasahau. Mungu akubariki sana. Jana tulikuwa na maombi ambao ni wakati mwingine Mungu anapokusemesha uelewi kwamba ni uelewe ni kitu gani kinakwenda kutokea, uelewe pia ni nini Mungu anataka ufanye. Sikujua kama yale maombi ambayo Mungu alitaka tufanye jana yalikuwa strong kiasi kile. I didn't know for sure, sikujua. Na nilisema mara nyingi Mungu anapotusemesha sisi huwa tunaweka kwenye matendo tu. Mara nyingi Mungu anapotusemesha huwa tunaweka kwenye matendo tu. Kwa hiyo sikujua kama yale maombi ya jana yalikuwa strong hivyo. Usiku ndio ni wakati ninajiandaa kulala ndio Mungu akaanza kureveal ndani yangu ni kitu gani tulifanya jana. Kwa hiyo that's yale maombi ya jana yalikuwa powerful sana, was so powerful. Na kama hujafanya ni kusii, hakikisha unafanya tena yale maombi ya jana. Tulichokifanya ni cha kiroho, ni kitu cha kiroho kabisa na kina maana. Kwa hiyo fanya, hata kama hauoni matokeo sasa, kuna kipindi itafika utajua tu kwamba nilichokifanya kimeleta matokeo haya. Yes, hakikisha kama hujafanya yale maombi ya jana unayafanya. Leo nitataka tujifunze zaidi badala ya kuhubiri. Kwa hiyo nitazungumza na wewe sana badala ya kuhubiri. Nitazungumza na wewe sana badala ya kuhubiri. Nitajaribu pia kukushawishi kwa kutumia vifungu vya Biblia vingi vingi, at least unielewe kile kitu ninachotaka kukizungumza. Wala kile kitu nilichotaka kukizungumza. Wherever you are, karibu sana. Invite your followers, invite your friends. May God bless you. May God prosper you. Nimemwona pia Anita Komba, huyu ni my daughter from Dar es Salaam. God bless you. Doregeti, God bless you. Delight Williethi, God bless you wherever you are. Malamsha Barith, God bless you wherever you are. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Andaa kalamu, andaa daftari ili tuweze kuzungumza na kufanya pia maombi. Nimemwona pia my daughter, huyu ni Lily, Lily my daughter from Mwanza. Nimemwona pia hapa. Mungu akubariki pia. Yes, God bless you. Grace 3D, God bless you. You're welcome. Jovile, Mungu akubariki sana. Ninawapenda wote, ninawabariki wote. 33 Mfinanga, God bless you. Kumbuka pia Ijumaa hii tutakuwa Irene Peace from Mwanza. Mungu akubariki sana, karibu Irene. Helen Mke, Heli Mke 85, Karibu sana. Meku D, Mungu akubariki, karibu. Petrolia 4021, karibu sana, nimekuona, Mungu akubariki sana. Doris Mhagama Mbinga, karibu sana Doris. Heavenlight Mushi, huyu ni my daughter from Dar es Salaam, karibu sana Heavenlight Mushi, Mungu akubariki sana. Makiwara 91, karibu sana. Kipina Beauty Saluni, maombi ya jana, hakika nina ushuhuda dadi. Huyu Kipina Beauty Saluni ni mtoto wangu wa kiroho na ni rafiki yangu sana. Mungu akubariki sana Kipina Beauty Saloon, Mungu akubariki sana. Jacqueline Ndekeno, Mungu akubariki sana. Anbetherdi, Mungu akubariki sana. Masele Designer, God bless you kutoka Morogoro. Masele, God bless you. Nimesema leo tutajifunza zaidi, sitahubiri sana, badala yake tutajifunza. Kwa hiyo hakikisha pia una kalamu, una daftari. Mwikali, God bless you. Sarah Dodoma, God bless you. Jeromesia, God bless you. Agnesi, God bless you. Makiwara, God bless you. Maiza Kitonka. Maiza huyu ni my daughter kutoka Dar es Salaam. Mungu akubariki sana Maiza, my daughter from Dar es Salaam. God bless you. I love you. Nimekumisi pia my daughter. God bless you. Chimpa Yeruze Mvya, God bless you. Wherever Sumbawanga, Mungu akubariki sana. Yes, nimesema maombi ya jana yalikuwa so powerful, na kama haujafanya yale maombi hakikisha unarudi kwenye posti yapo yafanye. Najua tulichokifanya. I know for sure tulichokifanya. I know. I know. Ninafahamu tulichokifanya jana. Wakati mwingine unaweza usione matokeo sasa, lakini ninajua kwa uhakika tulichokifanya. I know. Hakikisha unayafanya kwa wakati wako. Huyu ni Dori V, hata mimi ni mtoto wako vile vile bwana. I love you so much Dori, wherever you are. Nakupenda sana. Mungu akubariki sana. Yes, wakati mwingine sijasema kwamba sio watoto wangu. Yes, kuna wale ambao tayari sasa unawafahamu kabisa. Yeah, kwa hiyo ninawapenda wote. Mungu akubariki sana. Unanibariki sana. Karibu Mwanza. Huyu ni Gadina Tebose. Mungu akubariki sana. Gadina Tebose pia kama uko Mwanza muone mwenyekiti wa kamati ya Mwanza yuko hapa, anajiita Lilian 045. Yuko hapa, changie ile semina ya Mwanza. Huko Mwanza umesema Gebona. Jerry Duslem from Moshi, Mungu akubariki Jerry. Joan Vicky, Mungu akubariki Joan Vicky. Karibu Mwanza. Yes, tuna semina Gadina Thebos. Tuna semina Mwanza. Tunahitaji watu waichangie semina ili tuweze kuifanya. Onana na Lili, anajiita Lili 45 yuko hapa. Lili, comment huko Mwanza wakuone wakufuate ili tulipie hii semina ya Mwanza tuweze kuifanya. Queen from Arusha. Queen from Arusha, karibu sana. Kumbuka Queen, kama ulikuwa kwenye semina ya Arusha Jumapili iliyopita, tulisema tunahitaji kumalizia yale maombi tuliyoyaacha. Tulikuwa na maombi 50 lakini tulifanya kama 10 tu. Kwa hiyo tunahitaji kulipia, msiache kufanya hivyo. Esther from Iringa, God bless you. From Fide from Tanga, God bless you. Unakaribishwa sana, karibu sana. From Singida, God bless you. From USA, huyu anajiita ni Ju. Okay. Nitafurahi nikipata mawasiliano na huyo mwenyekiti, nitasupport. Lilian, wasiliana na Gadina Thebos. Na Lilian nimekuona hapa, wasiliana naye ili tujue tunalipiaje ile semina. Janet from Dar es Salaam, God bless you Janet. Karibu Iringa by Esther, asante sana. Iringa nitafika.
Naomba nijulikane pia from Njombe, nina moyo pia jamani. Yes, Vicky wa Davis, nina salute your face. Hata kama sikujui kwa sura, lakini ninakujua kwenye mtandao. Kila wakati nikiwa live Vicky wa Davis. Nakumbuka Vicky wa Davis, Roho Mtakatifu ananikumbusha pia kwamba kuna siku niliwahi kukutabiria. Kwao nakukumbuka sana Vicky wa Davis. Mungu akubariki sana. Malaika Beauty, yani watu wote hapa ni Malaika Beauty pia, hata kama sina uhakika unanifuatilia kutoka wapi, lakini ni mtu ambaye kila mara nakuona, kwa hiyo najua sasa you have the same spirit. From Dar es Salaam, Maonga, God bless you. 23 0, God bless you. Blessed Erica from Dar, Mungu akubariki Erica. Magi, Mungu akubariki. Lili ametoa namba yake ya simu kwa wale watu wa Mwanza, mnaweza mkamtafuta ni 0786720722. Namba hii unamtafuta kwa lengo la kutaka kuchangia semina ya Mwanza tu, 076 7207 22. Huyu anaitwa Lilia, ni mwenyekiti wa kamati ya Mwanza. Ukimtafuta mwambie nahitaji kuchangia semina ya Mwanza, nahitaji kuchangia semina ya Mwanza. Okay, karibu sana ni Zungu Mbezi kutoka Mbezi, kutoka Kondoa. Huyu wa Kondoa naye pia ni mtu ambaye sasa ni wa kila siku. Mungu akubariki sana. Esther from Dar es Salaam, na mimi nipo jamani from Dar es Salaam. My real name is Glory. Ubarikiwe sana. Karibu Glory, nimefurahi kusoma comments yako. Mungu akubariki sana. Brian Dar es Salaam, Mungu akubariki sana. Huyu ni nani from Netherlands, God bless you. Apazi Munishi from Dar es Salaam, you are welcome. Queen from Merelani Arusha, Mererani Arusha, karibu. From Morogoro, Mungu akubariki. Huyu ni malaika. Kumbe malaika ni from Holland. God bless you, you are welcome. Karibu sana. Hivi huyu malaika ni yule dada wa kipindi cha nyuma tuliwahi kuzungumza Golden Rose. Huyu Merlin ni yule dada wa kipindi cha nyuma tuliwahi kuzungumza Golden Rose, kama sikosei, from Arusha. Lizzy, karibu sana Lizzy kutoka Arusha. This is my first time, glory to God. You are welcome. Hutajutia kuwa na sisi. Na nilisema unapomfuatilia mtumishi kwa mara ya kwanza usiwe mwepesi sana kumwamini, pitia masomo yake yote, mchunguze vizuri, alafu ndio utake kumwamini. Karibu uliyesema ni mara ya kwanza. Subila Mbeya, Mungu akubariki sana. Isari Magi Mwanza, God bless you. Isari, wasiliana pia na Lili muone namna ya kuandaa semina. Tunakaribia kumaliza, bado tumebakiza kitu kidogo tu tukamilishe bajeti yetu. From Morogoro, Mungu akubariki. From Musoma, natamani na mimi nifike viwango vingine. Mungu akuinue ufike kwenye viwango unavyotaka kufika. From Mwanza Gertrude, wasiliana na Lili pia Mwanza Gertrude, jamani na mimi sawa kabisa mimi, God bless. Aha, kumbe Malaika anasema ni yeye. Nimekukumbuka Malaika, Mungu akubariki sana. Na ni siku nyingi sana hatujaonana tena. Mungu akubariki sana. Nimefurahi kuona pia bado unaendelea kufuatilia. From Mbeya, huyu ni Lightness, Light, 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 Lightisia, Light, Light my daughter. Yes, niwatambulishe pia wenye viti wa semina zetu za mikoani pia. Lightness naye ni mwenyekiti wa semina zetu za mikoani tunakofanya Mbeya, yuko hapa. Kwa hiyo tunaye Lightness mwenyekiti wa Mbeya. Ukitaka kumsupport tuandae semina Mbeya, unaweza ukawasiliana na yeye. Tuna Lili nimemuona hapa. Nikiendelea kuwaona wengine nitakujulisha pia. Tuna Mary Mushi, sijui kama yupo hapo Arusha. Tuna Violet wa Iringa, sijui naye kama pia yuko hapa. Tuna Neema Kidmoni wa Dodoma, sijui kama pia yuko hapa. Hawa wote ni wenye viti wa mikoa ambao tunaandaa semina sasa. Kwa Dar es Salaam tuna Sesi, sina uhakika kama yuko hapa, lakini unaweza pia ukamuona. Nimemuona Heaven Light hapa, nimemuona pia Maiza, unaweza ukawasiliana na wao. Kwa Moshi tuna Asia, sijui kama Asia pia yuko hapa. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe sana from Dar. Huyu ni Nengo Liza, Margaret Katenda from Dar es Salaam, Laura from Dar, Mungu akubariki sana. Happy to see you all here. Natamani niwataje wote. Boke from Arusha, karibu sana Boke. Hebu nipe dakika chache nizungumze na wewe tena, alafu niweze kuona kama naweza. Aha, yuko Nei Kidmon hapa, nimesema ni mwenyekiti wa kamati ya Dodoma. Dodoma wanaandaa na tulisema wako, yuko hapa Nei Kidmon, nilisema ni mwenyekiti wa semina za Dodoma, yeye ndo anasimamia semina zile za Dodoma. Tunaandaa semina mwisho wa mwezi na mpaka sasa wao wamebakiza kiasi kidogo. Tulipata hiyo nafasi hapa hapa kwa kama uko Dodoma mfuate Nei Kidmon hapa, unaweza ukawasiliana na yeye tukaona namna ya kuandaa zile semina. Mungu akubariki sana. I am blessed. Alright, dakika chache tu nizungumze na wewe alafu tuende kwenye somo la kwetu ambalo nataka tulizungumze. Kumbuka kama unafuatilia huduma hii, nimesema tangu asubuhi, nilisema kwamba Ijumaa tutakuwa na special prayer. Ijumaa tutakuwa na special prayer. Ubarikiwe mno Bishop, nahitaji unitabirie utabiri upoje. Endelea kumwomba Mungu, anayetoa prophecy sio mwanadamu, ni Mungu. Endelea kujiconnect, endelea kujiconnect na madhabahu, endelea kuachilia roho yako, fungua na moyo wako pia. Anayezungumza na watu sio mwanadamu, ni Mungu. Anayesaidia watu sio mwanadamu, ni Mungu. Okay, kama umefuatilia huduma hii tangu asubuhi, nilisema jambo hili, Ijumaa tutakuwa na maombi maalum kabisa na wale partners. Partners ni wale ambao wamekuwa wakisimama wakisupport huduma hii, na wale ambao tayari wako kwenye group zetu za partner, na wale pia ambao watataka kutujoin kwenye partners Ijumaa wiki hii. Kwa wale pia walioko Arusha, tutakuwa na maombi kuanzia saa 11, kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Haya ni maombi ya kufunga. Tutakutana kwenye ile prayer garden. Tutakuja kuomba tu kwa ajili ya hawa partners. Tutakuja kuomba kwa ajili ya hawa partners. Tutakuja kuomba kwa ajili ya hawa partners. Kumbuka partners hawa ni wale ambao wanasema huyu Deni Collection sina uhakika sana kama ni Deni Collection, sina uhakika sana kama ni Matilda wa Dodoma, sina wa Morogoro. Deni Collection, hujua wakati mwingine kwenye mtandao mtu anatumia jina lingine na jina unalolifahamu ni lingine. Deni Collection kama ndiye mwandaaji wa semina za Dodoma, za Morogoro, tafadhali pia wale wa Morogoro akiconfirm ni yeye, mnaweza mkamuona akawaambia tumefika wapi. Nimemwona mtu anaitwa Deni Collection, sina uhakika sana kama ndiye Matilda wa Morogoro. Kama sio yeye, pia Matilda kama yupo anaweza akasema kama ni yeye. Aha, ni yeye. Anita anasema Morogoro mtafuteni Deni Collection, kwa ni Matilda. Yes, Morogoro wanaandaa semina, unaweza ukamuona pia Deni Collection hapo. Mungu akubariki sana. Okay. Ijumaa tutakuwa na maombi maalum kabisa kwa ajili ya wale partners wetu. Partners ni wale watu ambao walishasimama na maono haya au wamesimama na maono haya, na kuna yale maono ambayo tulikuwa nayo ya kujenga nyumba, tuna bustani ya Mungu, sehemu ya kusali. Mbili, tuna maono yale ya kununua vyombo vya huduma ikiwa ni pamoja na kamera, vyombo vya kurekodia, vyombo vya mziki, vyombo vyote vya huduma, matenti, sijui nini. Mbili, tuna vision ilishaiweka wazi, vision ilishaiweka wazi ya ambao tunataka pia kuwa na zile ofisi kwenye mikoa mitatu kwa ajili ya counseling na maombi. Kwa hiyo tuna hiyo vision. Ile vision nilisema ina gharimu almost milioni 200 ili kumaliza, at least itatusogeza sehemu tutakuwa tumefanya kitu. Kwa hiyo niliomba kwamba kama kuna mtu ambaye anaguswa kushiriki kwenye hii vision, kuna mtu anaguswa kushiriki kwenye hii vision, aniandikie message kwenye WhatsApp, aniambie kwamba nitaweka alama kwenye kazi ya Mungu, nitaweka alama kwenye kazi ya Mungu. Siwezi nikaelezea sana juu ya utoaji jinsi ilivyo na nani kubwa na impartation kubwa kwa wale ambao wanataka kusimama na kazi hii, lakini nilishaeleza huko nyuma. Kwa hiyo Ijumaa hii tutakwenda kwenye maombi, na wale ambao wako Arusha pengine ukipata nafasi tunaweza tukakutana Prayer Garden kuanzia asubuhi mpaka saa 11 jioni tukiombea hawa partners.
Nilichosema ni hiki, wana wa Mungu. Asubuhi nimesema kuna vitu viwili vinaweza vikatangulia kwenye future ya mtu. Manake kwenye future yako kuna vitu unaweza ukavitanguliza huko. Future yako ni nini? Kwa mfano, unategemea kuwa na hiki, nategemea maisha yangu yawe hivi, nategemea kupata mtoto, nategemea kuwa na biashara kubwa, nategemea kuwa na huduma kubwa, nategemea kuwa na vitu sijui nini, nategemea sijui kupata mtoto, kupata kazi, kupata sijui nini, biashara kubwa, nategemea uponyaji. Hivyo vitu kama havijaja vinaonekana kiroho kama ni future. Spiritual kuna vitu viwili unaweza ukavitanguliza kwenye future yako. Moja, nimesema ni maombi. Maombi yana uwezo wa kwenda kusimama kwenye malango ya future yako. Maombi yako na uwezo wa kwenda kusimama kwenye malango ya future yako. Ndio maana siku zote kitu chochote kile unachokitegemea, unachokitarajia, ni muhimu kuendelea kukiweka kwenye maombi, kwa sababu maombi yanakwenda yanasimama kwenye yale malango ya future yako. Kwa mfano, unategemea kupata mtoto. Spiritually huyo mtoto yupo lakini hajaja. Ili kuna kitu naweza nikakituma kwenye yale malango ya mtoto, ni maombi yanakwenda yanasimama kwenye lile lango la mtoto kiroho na kuanza kutengeneza vitu vyote ambavyo vilikuwa vinazuia yule mtoto asije. Mbili, nimesema mbegu, your seed. Wana wa Mungu, mbegu yako huwa inakwenda kusukuma, mbegu yako huwa inakwenda kusukuma future yako haraka sana. Mbegu yako huwa inakwenda kusukuma future yako kuja kwako haraka sana. Asubuhi nimesema tena jambo hili. Nimesema mara zote, sikiliza hii pointi. Mara zote nimesema mbegu, mahali popote penye mbegu iliyowekwa kwenye kazi ya Mungu, mbegu inakuwa inatoa yale mawazo na kuyaleta kwenye mikono yako. Kivipi? Hii pointi niliyozungumza ni kubwa sana. Kwa mfano ninawaza kuwa na duka kubwa, ninawaza kuwa na milioni 100. Nitakapotoa mbegu, ile mbegu niliyoitoa inaletaga kile kitu kinakuwa tangible, kinashikika. Kile kitu ulichokitolea mbegu kinashikika. Kile kitu ulichokitolea mbegu kinashikika. Mbegu ina nguvu sana, inaenda kwenye future ya mtu, na sio inaenda tu kwenye future ya mtu, inasukuma kile kitu mtu anachokitaka kinakuja kwenye mikono. Kwa kuna vitu vingi ambavyo unavihitaji, nijifunze kuvitolea. Wana wa Mungu, huwa tunazungumza vitu ambavyo tunavifahamu na tumevifanya vinafanya kazi. Sio Wakristo wengi wanaoelewa kwamba vitu vingi wanavyovitarajia, wanavyovitaka, wanapaswa wavipandie mbegu. Kuvipandia mbegu manake unavisaidia vije bila shida yoyote ile. Unavisaidia vije bila shida yoyote ile. Kwa hiyo jifunze kutoa mbegu kwa ajili ya future yako. Kwa hiyo, kwa kulielewa hili, kwa kuelewa tu umuhimu wa mbegu, nimesema jambo hili. Nimesema yoyote yule ambaye atataka kuwa partner na sisi, unasema pengine nitapartner kiasi hiki kwa miezi 5, au hata siku ya Ijumaa tukasema nitaweka mbegu yangu ya kiasi fulani. Inaweza ikawa ni cash au ahadi. Ninatoa kiasi hiki cash au ninatoa ahadi ya kiasi hiki. Ijumaa utatutumia hiyo mbegu au utatumia hiyo ahadi, utatutumia hiyo ahadi, alafu sisi tutasimama na wewe kwenye maombi tukimwamini Mungu kwamba kupitia mbegu hii huyu mtu utamvusha. Kwa hiyo ni kitu ambacho natamani kila mmoja ashiriki. Usiache pia kuipatia ile mbegu yako jina. Nimesema kama tunavyowapatia watoto majina, yale majina na uwezo wa kucontrol watoto. Majina ni ya muhimu sana. Kama tunavyowapatia watoto majina, mtu yote akikupatia jina na uwezo wa kucontrol kiroho. Vivyo hivyo pia ukiipatia mbegu jina, mbegu hii ni kwa ajili ya kazi, mbegu hii ni kwa ajili ya ndoa, mbegu hii ni kwa ajili ya kufungua tumbo langu, mbegu hii ni kwa ajili ya biashara yangu, mbegu hii ninayoweka kwa Mungu ni kwa ajili ya 1 2 3. Tuna uwezo wa kuicontrol hiyo mbegu pale ambapo utaipatia jina mbegu yako. Kwa hiyo nikuombe sana. Unajua watu wengi wanakujaga kufanya kwa kuchelewa sana, alafu tunapata usumbufu. Tunataka tufanye zoezi hili siku ya Ijumaa tu. Kwa hiyo kama utatoa mbegu yako, hakikisha, nimesema tangu asubuhi, anza kuniandikia message, mtumishi, mbegu yangu kwenye huduma hii, kwenye maono haya ni kiasi fulani. Naomba mbegu hii Mungu, kwa mbegu hii Mungu anifanyie kitu fulani. Kwa hiyo hakikisha kufika Ijumaa asubuhi sitapokea tena hizi message ili tuweze kuomba. Ninamwamini Mungu sana. Ni mambo ya kiroho haya nimesema, ninamwamini Mungu sana. Nambari ya kutuma hiyo mbegu yako au hiyo ahadi yako au message yenye hilo hicho unachotaka hiyo mbegu ifanye ni 0764 20 58 71 ni nambari ya WhatsApp. Hakikisha unaipatia mbegu yako jina. Hakikisha unaipatia mbegu yako jina. Wale ambao pia tayari wako kwenye zile groups, msijali, msijali. Nimeona wengi walioko kwenye zile groups za partner wanapata shida. No, sometimes najua kwamba nyie kuwa kwenye ile partner kuna kitu pia mlikuwa mnamuomba Mungu. Kwa hiyo usijali, msijali. Hakikisha unafanya hivyo. Hujaniandikia message, Hujataka kuweka ile, hujaweka ile mbegu yako, hakikisha unafanya hivyo mapema sana. Inaweza ikawa ni ahadi kwamba ndani ya miezi hii mitano iliyobaki nitaweka mbegu yangu ya kiasi fulani, au siku ya Ijumaa mimi nitatoa kiasi hiki kama mbegu. Usiseme huna, wana Mungu, tukio kubwa kama hivi usiseme huna. Wewe weka mbegu yako uone itafanya nini. Mungu akubariki sana. Baada ya hapo nipatie nafasi niweze kuzungumza na wewe usiku wa leo. God bless you all. Bila shaka pia utafuata nilichokizungumza. Kumbuka anointing inayofanya kazi ni anointing ile unayoiamini tu. Anointing inayofanya kazi ni anointing ile unayoiamini tu, na anointing unayoiamini ikikupa maelekezo lazima utayafuata tu. Just do it. Nataka nizungumze juu ya kitu nilichokiita territorial spirits. Territorial spirit. Nataka nizungumze juu ya kitu nilichokiita territorial spirit. Territorial spirit. Roho za mipakani, roho za maeneo au roho za mazingira. Spiritual hii kiroho, hii Kiingereza inatupa lugha rahisi sana, inatuambia ni territorial spirit. Territorial spirit. Territorial spirit ni roho za mipakani, roho za mipaka, roho za maeneo au roho za mazingira. Nataka unisikilize kwa makini sana kwa sababu ninakuja na deep revelation ambayo inakubidi pia uifanyie kazi. Ninakuja na deep revelation ambayo inakubidi uifanyie kazi. Nimesema inazungumza juu ya territorial spirit. Territorial spirit ni roho za mazingira, roho za mipaka, roho za mipakani au roho za maeneo, roho za maeneo, roho za mahali, roho za maeneo, roho za mahali. Safiri na mimi huku nako kwenda, pengine utanielewa. Nataka ieleweke pia jambo hili ambalo ninalizungumza kila siku. Maisha ya mwanadamu siku zote ni maisha ya vita. Mwisho wa kutuma mbegu ni lini? Huyu ni 2207 Esther. Aha, iko hivi Esther, nikufafanulie tena uelewe. Unaweza ukasema kwamba ndani ya miezi mitano iliyobaki, manake mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, wa 10 na ndani ya miezi 6 iliyobaki kuanzia sasa mpaka mwezi wa 12, unaweza ukasema nitatoa shilingi 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000, sawa sawa na uwezo wako. Kwa hiyo ndani ya hii miezi 6 iliyobaki ukawa umetoa hiyo ahadi yako. Kama utaahidi 100,000, maana yake ndani ya miezi 6 ukipiga mahesabu ya haraka haraka unaweza ukakuta kila mwezi unapaswa utoe shilingi elfu ishirini ishirini, au ukajikuta unatoa kama ni 600,000 kila mwezi ukatoa 100,000 moja. Na sio lazima kila mwezi utoe 100,000 moja, maana yake siku ukipata 2,000 unapunguza 3,000 unapunguza 5,000 unapunguza, mpaka ndani ya miezi 6 ukajikuta umemaliza ile ahadi yako. Wana Mungu, sio kitu kigumu sana, sio kitu kigumu sana. Ni zoezi rahisi kama kila mtu atalielewa. Ni kitu kirahisi sana kama kila mtu ataelewa. Lakini pia unaweza ukakuta unayo hiyo mbegu, wewe mwenyewe unasikia kwamba toa kiasi fulani. Siku ya Ijumaa toa hiyo mbegu yako. Sio lazima pia uweke ahadi kama una uwezo wa kutoa. Siku ya Ijumaa unaweza ukaitoa hiyo mbegu yako kama mbegu, na kumbuka ni lazima uniandikie message kwamba natoa mbegu hii na umeiname, unaipatia jina kwa ajili ya kitu hiki. Natoa mbegu hii, name ya seed, ipatie jina. Sijui nimeeleweka mpaka sasa huyu aliuliza swali hili. Okay. Nataka nizungumze juu ya kitu nimesema na kiita ni roho za mazingira, roho za mipakani, roho za maeneo, territorial spirit, roho za mazingira, roho za mipakani, roho za maeneo. Nataka ieleweke hivi kabla sijaenda mbali kidogo. Ieleweke jambo hili. Maisha ya mwanadamu siku zote ni maisha. Samahani mtumishi, namba ya mbegu network inasumbua.
Nambari ya mbegu ni 07. Manake kama unataka kutuma, manake tayari unao mbegu unataka kutuma, ni 0764 20 58 71. Hiyo ni nambari ya M-Pesa, jina litakuja Emmanuel. Lakini pia namba hiyo hiyo utaandika message kwamba mimi fulani nimetoa mbegu yangu ya kiasi fulani, kupitia mbegu hii ninaomba Mungu anifanyie kitu hiki. Kumbuka lazima uiname, uipatie jina ile mbegu. Sijui kama kuna shida bado juu ya hili jambo la mbegu. Hili eneo la mbegu tayari nimeeleweka. Sijui kama nina shida tena hapo. Okay. Nilisema ninazungumza juu ya kitu nilichokiita territorial spirit, roho za mipakani. Okay, ngoja nimalize hili zoezi la mbegu kwanza. Maswali yamekuwa. Sore dadi, tulioko kwenye partner tunahitajika kuandika message tayari tuna ahadi kwenye partner. Nilishazungumza pale mwanzo, rafiki yangu mtoto wangu Scholastica, nikasema kama uko kwenye partner tayari huna haja ya kuandika tena. Mimi ninaelewa kwamba ulipoingia kwenye partner kuna kitu unakitaka. Ninaelewa. Kwa wale ambao tayari wako kwa hiyo wale ambao tayari wako kwenye partner hawana haja ya kuandika tena. Kama tayari uko kwenye partner, mimi naelewa na uelewa moyo wako, naelewa, ninaelewa. Na uzuri ni kwamba wengi walioko kwenye partner ninaelewa pia matatizo yao. Wengi pia nimekuwa nikiwaombea, kwa ninaelewa. Kwa hiyo huna haja tena kuniandikia message. Haswa haswa wanaopaswa kuniandikia sasa ni wale ambao hawapo kwenye partners. Vedota network na haina utulivu. Daisy network high network. Okay. Hebu tuende kwenye kile kitu ambacho sasa nataka kukizungumza. Nimesema nitazungumza juu ya territorial spirit, roho za mipakani au roho za mazingira, roho za maeneo, roho za mahali. Nisikilize kwa makini ili tujifunze. Na nikumbuka ukipata pointi iandike ili mwingine aisome, atajifunza, kuna kitu atakisikia. Roho za mipakani, roho za mazingira, roho za maeneo. Na omba ieleweke hivi au ifahamike hivi. Kama wanadamu siku zote maisha yetu ni ya vita. Chochote kile tutakachokitaka leo, mahali popote, chochote kile tutakachokitaka leo, lazima tuwe na uwezo wa kupigana vita na kushinda vita hiyo. Baada ya kuishinda vita hiyo, ndio tunaweza tukapata kitu chochote kile tutakachotaka kukimiliki leo. Niseme hivi, maisha ya mwanadamu yamefungwa kwenye vita. Maisha ya mwanadamu yamefungwa kwenye vita. Ili mwanadamu afanikiwe kwenye eneo lolote lile, inategemeana na uwezo wake wa kupigana na vita iliyoko mbele yake na kuishinda, ndipo anaweza kufanikiwa. Hii sio mimi ninasema, ni sawasawa na Biblia, kitabu kile cha Wakorinto wa pili mstari wa 10:3 mpaka 4. Wakorinto wa pili 10:3 mpaka 4. Mstari wa 3 anasema hivi: maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana kumbuka, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita katika mwili, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha zetu zina nguvu katika roho. Wana wa Mungu, maandiko yanasema ingawaje tunatembea katika mwili, tuko tunaishi katika mwili, hatuna vita ya namna ya mwilini, hatuna vita ya namna ya mwilini. Maandiko yanatuambia kwamba vita yetu. Mtumishi, ukitaka kujiunga na group ya partner unafanyaje? Maelekezo niliyoyatoa yote hayo, ukiniandikia tu message, hayo maelekezo yanakupeleka moja kwa moja kwenye group ya partner. Maelekezo niliyoyatoa kwamba nataka kutoa mbegu yangu ya kiasi fulani, nitachangia kiasi fulani kwa huduma hii. Hayo maelekezo yenyewe ukiyafuata na kupeleka kwenye group la partners.
Kwa hiyo tafadhali fuata maelekezo niliyo yatoa. Okay, kumbuka nimesema kama mwanadamu utakumbana na vita katika maisha, na vita utakaokumbana nayo kila wakati ni vita inayokuzuia kusogea eneo moja au kupata kitu fulani kwenye maisha yako. Kwa mfano, unataka kutoka eneo la usingo kwenda kwenye eneo la ndoa. Ni lazima upigane na vita kwenye eneo la usingo mpaka uingie kwenye eneo la ndoa. Unataka kuwa na biashara kubwa, lazima upigane vita ya kutoka kwenye eneo la biashara ndogo kwenda kwenye eneo la biashara kubwa. Unataka kufanya kitu chochote kile, chochote kile. Unataka kutoka kwenye afya ulionayo kwenda kwenye afya nyingine, lazima kwanza uwe ni mtu wa kupigana vita. Maandiko yanatuambia ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa namna ya mwilini. Maanake as long as tunaishi katika mwili, as long as tunaishi katika mwili, hatuna vita kwa namna ya mwilini. Na ieleweke pia jambo hili. Nisikilize, kuna mahali nakwenda na hili somo. As long as tunaishi katika mwili, maanake sisi ni wanadamu, vita ni ya lazima. Ayubu anasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi sio nyingi, nazo zimejaa ubatili. Nazo zimejaa ubatili. Neno ubatili manake ni taabu, nazo zimejaa taabu na ubatili. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku za kuishi kwake sio nyingi, nazo zimejaa ubatili na taabu. Neno taabu manake ni struggling. Kwa hiyo siku zote mwanadamu kitu chochote kile atakachotaka kukipata kwenye maisha yake ni lazima awe ni mtu wa kustruggle, ni lazima awe ni mtu wa kupigana. By the way, tunamtumikia pia Mungu ambaye ni Mungu wa vita. Nisikilize, we serve Mungu ambaye tunamtumikia sisi ni Mungu wa vita. Kama tunamtumikia Mungu wa vita, hata sisi watoto wake lazima tujifunze kuwa watu wa vita. Chochote utakachokitaka kwenye maisha yako leo, lazima uwe ni mtu wa kujifunza kupigana. Chochote utakachokitaka kwenye maisha yako leo, lazima ujifunze kuwa ni mtu wa kutaka kufanya vita. Nje ya vita hakuna mafanikio. Nje ya vita hakuna mafanikio. Vita ni lifestyle ya mwanadamu yoyote yule. Vita ni lifestyle ya mwanadamu yoyote yule. Kama mwanadamu ni mwanadamu wa vita, nisikilize, kuna mahali nitakwenda, nataka unisikie sana. Kama mwanadamu ni mwanadamu wa vita, maisha yake pia yenyewe ni maisha ya vita, maanake ni maisha yanayomtaka mwanadamu huyo awe anapigana kila siku. Maisha ya mwanadamu ni maisha yanayomtaka awe anapigana kila siku. Kati ya eneo la muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu ambalo anapaswa kulipigania ni eneo la mazingira yake. Nisikilize, kati ya eneo ambalo mwanadamu anapaswa kulipigania sana ni eneo la mazingira yake. Na kiroho, kati ya vita iliyo ngumu kuliko vita yoyote ile ni vita ya mazingira. Kati ya vita iliyo ngumu kuliko vita yoyote ile kiroho ni vita ya mazingira. Territorial war, vita ya mazingira. Wana wa Mungu, maandiko yanatuambia enlarge your coast, tanua mipaka yako, tanua hozi yako, tanua mipaka yako, tanua hozi yako, enlarge your territory. Wana wa Mungu, Biblia inaposema tanua mipaka yako ni kwa sababu pengine kuna kitu kilikuwa kinakuzuia kwenye kaeneo fulani tu. Kuna kitu kilikuwa kinakuzuia kaeneo fulani tu. Kwa mpaka maandiko aje kuambie tanua mipaka yako, enlarge your territory. Lazima uelewe kwamba kutanua hiyo mipaka yenyewe ni kazi, ni vita, kwa sababu kuna roho zinakuwa zinamiliki hiyo mipaka ili usipite mahali, ili usitanuke. Enlarge your territory. Nimesema kati ya vita kubwa ambayo mwanadamu yote anataka kufanikiwa leo atakutana nayo ni vita ya mazingira. Vita ya mazingira. Nikisema vita ya mazingira, nisikilize kwa makini kwa sababu kunako kwenda na kwenda mbali. Nikisema vita ya mazingira, ni mazingira yale unaokaa, mazingira yale uliozaliwa, mazingira ya pale unapofanya kazi, mazingira ofisini, mazingira kwa ujumla, maeneo kwa ujumla. Vita kubwa kuliko vita yoyote ile ni vita ya mazingira ambayo unapaswa upigane nayo. Vita kubwa kuliko vita yoyote ile ni vita ya mazingira. Wana wa Mungu, nataka ieleweke pia jambo hili.
Kuna spiritual forces and spiritual power ambazo ziko kwenye kila eneo. Kuna spiritual forces, spiritual power ambazo ziko kwenye kila eneo. Nisikilize kwa makini, kuna mahali nakwenda. Kuna roho ambazo ziko zinaitwa ni roho ambazo kazi yake ni kucontrol. Kuna spiritual forces na spiritual power. Nisikize kwa makini, kuna kakitu nitakaingiza kwenye akili yako. Kuna roho ziko kwenye kila eneo. Kuna roho ziko kwenye kila eneo. Nikisema kila eneo ninamaanisha nini? Kuna roho ziko kwenye ofisi fulani unayoiendea. Kuna eneo ziko kule nyumbani kwako. Kuna roho ziko kule nyumbani kwako. Kuna roho ziko kwenye mazingira kule ulikozaliwa. Kuna roho ziko hapo unapoishi. Kuna roho ziko pale kazini unapofanya kazi. Kuna roho ziko kwenye lile eneo la biashara yako. Kuna spiritual forces, spiritual power ambazo ziko kwenye kila eneo. Kazi yake ni kucontrol, kazi yake ni kucontrol. Wana Mungu nisikilize. Kazi yake ni kucontrol akili za watu na kucontrol na kutengeneza tamaduni. Nisikilize, kuna roho ziko kwenye mazingira. Nataka unisikie kwa makini. Kuna roho ziko kwenye mazingira, ziko kwenye maeneo. Kazi ya hizi roho ni kumanipulate mind, ni kukamata fahamu za watu na wakati mwingine kutengeneza tamaduni kwa watu wa maeneo hayo. Kuna mahali na kwenda, kuna roho ziko kila eneo, ziko kila mazingira. Ukienda kwenye ile ofisi ya kwako kuna roho ziko hapo. Moja kati ya kazi kubwa ya hizo roho kwenye hiyo ofisi ni kumanipulate, kukamata akili za watu wote walioko pale ofisini. Ukienda kwenye soko fulani, kwa mfano hapa Kilombero, ukienda pale Arusha, ukienda hapa Kilombero, ukienda pale Arusha, pale Kilombero, kuna roho ziko kwenye lile soko. Kazi yake moja ni kukamata akili za watu na kutengeneza culture, utamaduni fulani. Ukienda kijiji fulani, ukienda mtaa fulani, ukienda mji fulani, utakuta kuna roho ziko maeneo hayo. Kazi yake ni kucontrol watu na kutengeneza utamaduni unaofanana kwa watu wa maeneo hayo. Nisikilize, kila eneo utakalolienda leo, kila eneo utakaloliendea leo, kitu cha kwanza cha kuelewa ni kwamba kitu cha kwanza ni kusoma geographical ya hilo eneo, ni roho gani ziko hapo. Kuelewa roho zilizoko kwenye mazingira uliyoyaendea, kuelewa roho zilizoko kwenye mazingira uliyoendea. Angalia utamaduni wa hao watu, angalia maisha ya hao watu. Wana wa Mungu, kuna roho ziko kwenye mazingira fulani, kazi yao ni kusababisha wanaume walewe tu. Kuna roho ziko kwenye mazingira fulani, kazi yao ni kusababisha watu walewe tu. Kuna roho ziko kwenye mazingira fulani, kazi yao ni kuleta uzinzi tu kwenye hilo eneo. Kuna roho ziko sehemu fulani, kazi yao ni kuleta wadada wajiuze tu. Ni roho za maeneo, kazi yao ni kumanipulate mind na kuleta culture, na kuleta culture kwenye hayo mazingira. Ukienda maeneo fulani utagundua watu wa hiyo jamii, watu wa hiyo familia, watu wa hilo eneo wote pengine ni walevi, wote ni maskini, wote wana maisha fulani. Hii yote ni kazi, hii yote ni kazi ya roho zinazoitwa territorial spirit, roho za mazingira, roho za maeneo. Wana Mungu, as a believer, kama Wakristo, ni hatari sana kulala ili hali unaelewa kwamba kila eneo, kila mazingira, kila eneo unaloishi leo lina roho. Kazi yake ni kumanipulate akili, kukamata akili za watu na kuleta culture, utamaduni fulani fulani kwa familia au mazingira ya hayo maeneo, ya hayo maeneo, ya hayo maeneo. It is very interesting. Nenda kila mahali utakako kwenda leo, angalia utamaduni wa hao watu wakoje, maisha yao yakoje, wanaishije, wanavaaje, wanaamka saa ngapi, wako wakoje. Hii picha yenyewe itakuambia kwamba ni aina gani ya roho inayotawala hapo. Zinaitwa ni territorial spirit. Territorial spirit, roho za mazingira, roho za mipakani, territorial spirit. Nataka ieleweke jambo hili, wana wa Mungu. Kumbuka nimekwambia territorial spirit ni roho za mazingira, ni roho za mipakani, ni roho za mipaka.
Tatizo la roho za mipaka ni hili. Tatizo la hizi roho za mazingira ni hili. Nataka unisikilize vizuri. Mara nyingine territorial spirit zinaitwa ni familiar spirit. Mara nyingine territorial spirit zinaitwa ni familiar spirit. Tatizo la hizi roho za mazingira ni hili. Roho za mazingira zinafanya kazi by authority. Roho za mazingira zinafanya kazi by authority, kwa mamlaka. Roho za mazingira huwa zinafanya kazi kwa mamlaka, kwa mamlaka. Nisikilize kwa makini, utakuja kugundua kwamba mimi ninachotakaga kukifanya kwako ni kukufungua tu akili. Nimesema tuna kitu kinaitwa territorial spirit. Territorial spirit ni roho za mazingira, ni roho za maeneo, ni roho za mipakani na ni roho za mipaka. Nataka hili neno la mipaka pia ulishike. Ni roho za mazingira, ni roho za maeneo, ni roho za maeneo. Manake kwenye ofisi fulani unaweza ukakuta hizo roho ziko hapo tu. Na ukaangalia watu wa hiyo ofisi. Kwa mfano tuna ofisi moja, nisizungumzie sana, pengine nitakuwa niko nje ya uwezo wangu. Kwa mfano tuna ofisi, ukiingia huko unaelewa kabisa hawa wafanyakazi wa hili eneo kwenye hii ofisi wako hivi. Hawa wafanyakazi kwenye hii taasisi wanaongoza kwa rushwa. Hawa wafanyakazi kwenye hii taasisi wanaongoza kwa uzinzi. Sio wao watu wa Mungu, ni roho zilizoko lile eneo, ni roho zilizoko kwenye ile ofisi. Unaweza ukaenda kwenye, sikiliza, unaweza ukaenda kwenye ofisi fulani, kuna ofisi zinafahamika ni maalum, ni ofisi mahususi kwa umbea. Ukiingia kwenye hiyo ofisi watu ni wambea, wanasema vibaya mno, wanaongea sana, yaani umbea wote wa nyumba za watu wote uko kwenye hizo ofisi. Sio wao, ni roho za lile eneo, ni roho za lile eneo. Tatizo la territorial spirit ni hili nimesema, ni roho za mamlaka, ni roho zinazofanya kazi kwa mamlaka. Hiki kitendo tu cha kuruhusu hizi roho kufanya kazi kwa mamlaka, nisikilize, hiki kitendo cha kuruhusu hizi roho kufanya kazi kwa mamlaka ni kitendo ambacho kinasababisha kwamba roho hizi ziwe ni moja kati ya roho ngumu kuziondoa. Kwa nini? Ni roho zinazofanya kazi kwa mamlaka. Pengine nikusaidie kuelewa mamlaka ni nini. Wana Mungu, kuna tofauti kati ya mamlaka na nguvu. Kuna tofauti kati ya authority na power. Kuna tofauti kati ya authority na power. Usisahau nimesema roho za mipakani, roho za mazingira, roho za maeneo zinafanya kazi kwa mamlaka. Kuna tofauti kati ya mamlaka na nguvu. Kitabu kile cha Mathayo. Kuna tofauti kati ya nguvu na mamlaka. Kuna tofauti kati ya nguvu na mamlaka. Usisahau jambo hili. Roho tunazozizungumzia ni roho zinazofanya kazi kwa mamlaka. Ni roho zinazofanya kazi kwa mamlaka. Hilo tendo tu kwamba hizi roho zinafanya kazi kwa mamlaka. Statement hiyo tu kwamba hizi roho zinafanya kazi kwa mamlaka, utakuja kuelewa kwamba roho hizi, hilo tendo tu la kwamba zinafanya kazi kwa mamlaka, roho hizi zinapata nguvu sana na kuja kuziondoa ni kazi ngumu sana. Kitabu kile cha Mathayo. Mathayo. Nataka nikuthibitishie kimaandiko. Hata Luka 10, tusome Luka 10. Kuna tofauti kati ya mamlaka na nguvu. Luka 10. Usisahau roho za mipakani, roho za mazingira ni roho zinazofanya kazi kwa mamlaka. Kitabu kile cha Luka 10. Luka 10, pengine tuanze mstari wa kwanza. Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70. Sikiliza. Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Ni very interesting hili andiko kama sio msomaji wa Biblia. Kuna mahali nafikiri Mathayo 10 maandiko yanatuambia Yesu akaita wale tenashara. Tenashara ni wale 12. Hapa unaona ameita wengine 70. Hapa unaona ameita wengine 70. Kwa hiyo Yesu hakuwa na wanafunzi 12 tu. Maandiko hapa anasema aliwaita wale 70. Kwa hiyo kulikuwa kuna wengine nje ya wale 12 ambao tunawafahamu. Hapa ameita 70. Okay. Akawaambia mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Enendeni, angalieni, na watuma kama wana kondoo katikati ya mbwa mwitu. Mstari wa 4. Msichukue mfuko wala mikoba wala viatu wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza, amani iwe nyumbani kwenu. Na ikiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia. La hayumo, amani yenu itamrudia kwenu. Basi kaeni katika nyumba hiyo mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba ile. Na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu. Mstari wa 9, waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia. Na mji wowote mtakaoingia, nao hawakaribishi, tokeni humo. Nanyi mkipita katika njia zake semeni, hata mavumbi ya Okay. Ninaomba andiko la Luka 1:2, mstari wa Luka 1:2, Biblia ya Kiingereza tafadhali. Kuna kitu Biblia ya Kiswahili imemiss. Luka 2:1, Luka 1:2 mstari wa pili. Kuna kitu Biblia ya Kiswahili imemiss. Nitaka nikuonyeshe tofauti kati ya au mtu mwenye Biblia ya Kiingereza Mathayo 10:28. Mtu mwenye Biblia ya Kiingereza aniwekee hilo andiko. Mathayo 10 mstari wa kwanza. Kuna kitu Biblia ya Kiswahili imemiss, kwa hiyo nitashindwa kukueleza uelewe nilichotaka kukieleza. Kuna mtu mwenye Biblia ya Kiingereza? Biblia ya Kiingereza inasema he gave them power and authority. He gave them power and authority. He gave them power and authority. Ndio kitu nitaka nikione. Akawapa mamlaka na nguvu. Akawapa mamlaka na nguvu. Ndio kitu nitaka nikione kwenye Biblia yako. Akawapa mamlaka na nguvu. Kama kuna mtu mwenye Biblia inasema hivyo, he gave them power and authority. He gave them power and authority. Akawapa mamlaka na nguvu. Akawapa mamlaka na nguvu. Kumbuka nimesema kuna tofauti kati ya mamlaka na nguvu. Kama kuna mtu mwenye Biblia inasema hivyo. Biblia hii ya Kiswahili ya kwangu naona imemiss. Kama kuna mtu mwenye Biblia inasema hivyo, akawapa mamlaka na nguvu. Akawapa mamlaka na nguvu. Kuna mtu yeyote mwenye Biblia inasema hivyo? Akawapa mamlaka na nguvu. He gave them authority and power. Utakuja kugundua ni vitu viwili tofauti hivyo. Authority na power. Authority na power. Kama kuna mtu mwenye Biblia inasema hivyo tafadhali. Kama kuna mtu mwenye Biblia inasema hivyo, nataka nielezee hivi vitu viwili, authority na power. Authority na power, mamlaka na nguvu, mamlaka na nguvu. Hata kuna maombi tunasema umejaa mamlaka na nguvu, umejaa mamlaka na nguvu, umejaa mamlaka na nguvu. Kumbuka nimesema territorial spirit ni roho zinazotawala kwa mamlaka. Territorial spirit ni roho zinazotawala kwa mamlaka. Territorial spirit ni roho zinazotawala kwa mamlaka. Hatuna wale wasomaji wa Biblia leo? Luka 1:2 inasemaje?
Okay, kama kuna mtu atapata hilo andiko kwamba akawapa mamlaka na nguvu, nieleze hivi. Nimesema roho za mipakani, mazingira, maeneo ni roho zinazotawala. Nataka uniwekee hilo andiko, ni roho zinazotawala kwa mamlaka. Tofauti ya mamlaka na nguvu ni hii. Nisikilize, kuna mahali tutakwenda na hili somo. Tofauti ya mamlaka na nguvu ni hii. Mamlaka ni mtu akitawala kwa mamlaka ni mtu anatawala kwa kisheria, kwa utaratibu wa kisheria. Nisikilize. Mtu yoyote atakayetawala kwa mamlaka ni mtu anayetawala kwa utaratibu, ni mtu anayetawala kwa utaratibu wa sheria, judiciary. Kwa hiyo nikisema mtu huyu anatawala kwa mtu huyu anatawala mtu huyu anatawala mtu huyu anatawala kwa mtu huyu anatawala kwa mamlaka. Tunaposema mtu anatawala kwa mamlaka, anatawala kisheria. Anatawala kisheria. Yoyote anayetawala kisheria, nisikilize, yoyote anayetawala kisheria hana uwezo wa kwenda nje ya wale watu au lile eneo analolitawala. Nisikilize wana wa Mungu, yoyote anayetawala kisheria hana uwezo wa kutawala nje ya wale watu wanaowatawala au lile eneo analolitawala. Ukisema Matthew 10:28 my daughter, watu hawatakuelewa. Nilitaka uniandikie Matthew 10:28 inasemaje? Matthew 10:28 inasemaje? Okay. Nimesema mtu yoyote anayetawala kimamlaka, kutawala kimamlaka, ile mamlaka yenyewe inamruhusu kutawala eneo lile analolitawala tu. Kumbuka, yoyote anayetawala kimamlaka, and when he called into them his 12 disciples, he give them power against unclean spirit. It is not only power, he gave them power and authority. The right Biblia saini ile inasema aliwapa nguvu na mamlaka. Aliwapa nguvu na mamlaka, kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Aliwapa nguvu na mamlaka. Aliwapa nguvu na mamlaka. Kulikuwa kuna sababu kwa nini aliwapa nguvu na mamlaka. Kulikuwa kuna sababu kwa nini aliwapa nguvu na mamlaka. There were a reason kwa nini awape nguvu na mamlaka. Nimesema kazi ya mamlaka, authority, ni kutawala eneo fulani tu. Manake authority ina uwezo wa kutawala eneo fulani tu. Mbili, authority moja inakuruhusu kutawala eneo fulani tu. Mbili, authority inatawala lile inatawala watu au eneo ambao wana mahusiano na hiyo mamlaka tu. Sijui kama nimeeleweka. Moja, authority, mamlaka inatawala eneo fulani tu, ni nguvu ya mipaka, manake haina uwezo wa kufanya kazi nje ya hilo eneo ambalo hiyo authority. Kwa mfano, mimi ni baba wa watoto, mamlaka yangu iko nyumbani kwangu tu. Nikitoka nje ya nyumbani kwangu siwezi nikaitumia mamlaka yangu ya ubaba kwa watu wengine. Sijui kama nimeeleweka. Kazi ya authority ni hii. Mimi ni baba, nina watoto nyumbani. Mimi nitakuwa baba wa watoto nyumbani kwa watoto wangu tu. Ikiwa nitatoka nje ya nyumbani kwangu, siwezi nikawa baba wa kila mtoto nitakayemkuta huko njiani. Kwa hiyo kazi ya mamlaka inakupa kutawala wale watu eneo fulani tu, inakupa kutawala eneo fulani tu. Mbili, kazi ya mamlaka inakupa kutawala wale watu ambao, inakupa kutawala wale watu ambao una mahusiano nao. Una mahusiano nao, una mahusiano nao. Kwa hiyo siwezi nikawatawala watu ambao sina mahusiano nao. Kwa mfano, mimi ni baba wa kiroho kwa wale watoto walioko chini ya huduma yangu tu. Siwezi nikatoka nje ya huduma yangu nikaenda nikatawala watoto wengine wa kiroho nikasema pia mimi ni baba wa kiroho. No. Authority, sisi watu wa huduma tunatawala kwa vitu viwili, authority na power. Kazi ya authority inakupa kutawala ndani ya wale watu walioko ndani yako tu.
God bless you my daughter Josephine. Hii ni KJV. KJV inasema hivi. KJV Luka 9:1 inasema hivi. Then he called his 12 disciples. He gave them power and authority. He gave them power and authority. Nataka ieleweke jambo hili. Kazi ya authority ni kutawala wale watu ambao wako chini yako tu. Mbili ni kutawala eneo lile lile la kwako tu. Tatu ni kutawala wale watu ambao wana mahusiano na wewe tu. Kwa hiyo nimesema roho za mazingira ni roho za mipaka. Roho za mazingira ni roho zinazotawala kwa authority. Kwa authority manake ni nini? Hazina uwezo wa kufanya kazi nje ya lile eneo au nje ya wale watu ambao wanazitawala. Na kwa sababu ni roho za relationship, ni roho za mahusiano, ni lazima ziwe na mahusiano ya kutosha na hilo eneo, ni lazima ziwe na mahusiano ya kutosha ya hilo eneo au hao watu ambao hizo roho zinatawala. Lazima ziwe na mahusiano, lazima kuwe na mahusiano ya kutosha. Ndio maana utakuja kugundua kwamba hizi territorial spirit, roho za mipakani, roho za mazingira, roho za maeneo, ni roho ambazo zinafahamu hao watu vizuri, zinalifahamu hilo eneo vizuri, zinafahamu watu vizuri. Zinaitwa ni territorial spirit. Kumbuka nimesema kuna tofauti kati ya authority na power. Authority ni kutawala kimamlaka, kutawala kisheria. Judiciary ni kutawala kisheria. Kwa hiyo ili hizi roho ziwe kwenye hayo maeneo, ziwe kwa hao watu, ziwatawale hao watu, kuna sheria fulani ni lazima zifuatwe. Kwa hiyo tunaziita ni roho za sheria. Power ni nguvu ya kiroho ya kubadilisha au kuondoa kitu fulani. Kwa hiyo unaweza uzuri wa power ni hii. Kwa mfano viongozi wetu wote marahisi, viongozi wetu marahisi ni viongozi wanaotawala sio kwa power, ni viongozi wanaotawala kwa authority. Kwa nini? Ni kwa sababu huwezi ukaona rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu anatoka kwenda kuwatawala watu wa Kenya. Authority inamruhusu kutawala wale watu wa kwake tu na wale watu walio na mahusiano nao tu. Hawezi akatoka Kenya akaenda akatawala watu wa Kenya. Akitaka kwenda kutawala watu wa Kenya lazima awe na authority na awe na power. Kwa mfano, taifa kama Marekani. Taifa kama Marekani linaweza likaamua likaja likatupiga sisi, likaamua likaja likatutawala sisi. Kwa nini? Wana authority na wana power. Authority na uwezo wa power inakusaidia kufanya kitu chochote kile nje ya authority. Authority inakupa kufanya kitu ndani ya yale mamlaka yako tu, ya lile eneo lako tu. Tatizo la authority, roho za authority ni kwamba zina mipaka. Nisikilize, kuna kitu nitakieleza hapa kikubwa sana. Tatizo la authority, mamlaka, hizi roho zinazotawala kwa mamlaka zina mipaka yake. Moja, tatizo kubwa ni hili. Tatizo kubwa ni hili. Haziwezi zikaenda zikakaa sehemu nyingine tofauti na pale zinapotawala. Kwa mfano, unaweza ukakuta ziko pale nyumbani kwenu tu. Haziwezi kaenda nyumba nyingine na kukaa hapo. Unaweza ukakuta ziko mtaa fulani tu. Haziwezi zikatoka mtaa huu na kwenda mtaa huu. Unaweza ukakuta ziko nchi fulani tu. Haziwezi zikatoka nchi hii na kwenda nchi hii. Kwa hiyo moja, tatizo kubwa ni kwamba zenyewe zinatawala kwa mipaka. Mbili, zinaitwa ni roho za mipaka kwa sababu zenyewe pia zinaweka mipaka kwa watu. Hizi roho zinaitwa ni mipaka, roho za mipaka, kwa sababu zinaweka mipaka kwa watu waliozaliwa kwa eneo hilo, kwa watu waliozaliwa kwenye familia hiyo, zenyewe zinaweka mipaka. Kwa mfano, tuna kitu nimesema, hizi roho wakati mwingine zinaitwa ni familiar spirit. Familiar spirit ni roho, ni matokeo ya roho zilizotokana na roho za mazingira. Kule kwenu mlikozaliwa, watoto wa kike walikuwa hawapaswi kuolewa. Hizo roho zilikuwa kwenye yale mazingira. Watoto wa kiume walikuwa wanapaswa wafe kabla ya wakati wao.
Watu hawapaswi kuingia kwenye ndoa, watu hawapaswi kufanya biashara. Ni roho za mipaka. Kwa hiyo zenyewe zinakuja kutimiza ile sheria iliyokuwa kwenye maeneo ya kwenu. Hizo roho zinakuja kutimiza sheria iliyokuwa kwenye lile eneo la kwenu. Na tatizo ni kwamba huwezi ukaenda nje kama umezaliwa kwenye roho za mazingira. Huwezi ukaenda zaidi ya zile roho zinavyotaka uende. Huwezi ukaenda umbali zaidi ya zile roho zinavyotaka muende. Kwa nini? Kwa sababu ni roho za mazingira, roho za mipaka, zina mipaka. Authority ina mipaka. Authority inasema hapo utaenda, hapo utaenda. Kwenye mahusiano unaweza ukaenda umbali huu na umbali huu utaenda. Kwenye biashara unaweza ukaenda hivi, hapo utaenda. Kwenye ndoa utazaa watoto wa kike tu, wa kiume hutazaa. Hapa utafanya hivi na hivi. Authority ni roho za mipaka. Mara nyingi familiar spirit zinakuwa ni roho, mara nyingi familiar spirit zinakuwa ni roho za mazingira ambazo zilikuwa zina mahusiano ya kutosha na waanzilishi wa hiyo familia, kwa sababu nimesema authority ni roho za mamlaka, zinaifahamu hiyo familia vizuri, zinafahamu hao watu vizuri, na kwa sababu zinawafahamu vizuri haziruhusu waende nje ya ile mipaka. Haziruhusu waende nje ya ile mipaka. Kumbuka nimesema authority ina mipaka. Kitabu kile cha Luka 8:30. Luka 8:30. Luka 8:30. Ina mipaka. Luka 8:30. Luka 8:30, sikiliza. Luka 8:30 ni Yesu anakutana na jamaa mmoja mwenye pepo. 30 inasema hivi. Yesu akamuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemwingia. Wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni. Kumbuka Yesu anatoa yule pepo, maandiko anasema wakamsihi asiwaamuru watoke kwenda shimoni. Basi hapo palikuwa na kundi la nguruwe wengi wakilisha mlimani, wakamsihi awape ruhusa kuwaingia wale nguruwe, wakapata ruhusa. Biblia nyingine ilisema wale pepo wakamlilia Mungu, wale pepo wakamlilia Yesu akamwambia kwamba usituruhusu tutoke nje ya mipaka hii. Usituruhusu tutoke nje ya mipaka hii. Ni bora tufie kwenye huku, bora tubaki huku huku. Kwa nini? Zile roho zilikuwa hazina uwezo wa kufanya kazi. Zile roho zilikuwa hazina uwezo wa kufanya kazi nje ya lile eneo. Zile roho zilikuwa hazina uwezo wa kufanya kazi nje ya zile eneo. Roho za mipaka mara nyingi zinafanya kazi kwenye eneo lile lile. Zinafanya kazi kwenye eneo lile lile. Wana wa Mungu, ieleweke hivi. Pamoja na kwamba roho za mipaka au roho za maeneo zinafanya kazi eneo lile lile, hizo roho kama roho zenyewe zinafanya kazi eneo lile lile. Na kazi yake ni nini? Kumbuka kazi yake ni nini? Ni kuruhusu watu hao wawe na picha fulani, wawe na mazingira fulani, wawe na utamaduni fulani, wawe na hali fulani ya uchumi, wawe na hali fulani ya maisha. Kazi yao ni hiyo. Haziwezi zikafanya kazi nje ya lile eneo. Kwa mfano, roho hizo zinaleta utamaduni fulani kwa watu wa Arusha. Hizo roho haziwezi zikatoka zikaenda zikafanya kazi kwa watu walioko Dar es Salaam. Lakini nisikilize. Lakini kumbuka nimesema hizo roho haziwezi zikafanya kazi nje ya Arusha. Kwa mfano, kuna mtu amezaliwa hapa Arusha. Moja kati ya hizi kazi, kama kulikuwa kuna roho za mazingira au roho za maeneo, moja kati ya kazi ya roho hizo ni kukamata ufahamu wake, kumonopolate mind. Utakuta ni watu wavivu sana. Mbili ni kuleta culture fulani. Culture manake ni maisha yanayofanana kwa watu hao wote. Maisha yanayofanana kwa watu hao wote. Nimesema roho hizi, hata kama huyo mtu aliyeko kwenye hao watu ambao zinaleta maisha yanayofanana wako Arusha, hizi roho haziwezi zikatoka zikaenda zikafanya kazi Dar es Salaam. Lakini hazizuii kumfuata mtu aliyetoka kwao, manake ni mtu aliyezaliwa Arusha, kwenye roho hizo Akaenda Dar es Salaam, hizi roho hazizuiliwi kuendelea kumfuatilia huyo mtu kule Dar es Salaam. Sijui kama kuna mtu ameelewa kitu nilichokizungumza. Hizi roho zenyewe hazitaweza kufanya kazi kwa watu walioko kule Dar es Salaam, lakini kama ni mtu wa kwao ametoka Arusha akaenda Dar es Salaam, bado zitamfuatilia kule kule na kumletea tamaduni, mazingira, pattern ile ile iliyokuwa kwenye yale mazingira aliyozaliwa. Sijui kama kuna mtu ameelewa nilichokieleza. Sijui kama kuna mtu ameelewa kitu nilichokieleza hapo. Nilichokieleza ni hivi. Tatizo la authority, hizi roho za mamlaka, umbali kwao sio tatizo. Nimezaliwa kwenye familia fulani iliyokuwa na roho za mazingira, roho za mipaka. Nimezaliwa Dar es Salaam. Kwetu kwenye ile familia niliyozaliwa kuna kitu kinaitwa roho za mipaka, roho za maeneo, roho za mazingira. Kuzaliwa Dar es Salaam kwenye roho za mazingira, kuzaliwa Dar es Salaam kwenye roho za mazingira, ile tu inazuia ile roho iliyoko pale Dar es Salaam haiwezi ikafanya kazi sehemu nyingine kwa watu wengine ambao hawajazaliwa pale Dar es Salaam. Lakini sio kwamba inazuia roho hiyo kufuatilia mtu aliyezaliwa Dar es Salaam na kwenda sehemu nyingine. No, no, no. Nisikilize wana wa Mungu. Roho za mazingira nimesema ni roho za authority. Authority inafanya kazi kwa mipaka, inazuiliwa, haina uwezo wa kwenda mbali zaidi ya pale kwake. Lakini iko hivi. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam, sehemu yenye roho za mipaka. Hizi roho za mipaka kazi yake pengine ni kusema watu wote waliozaliwa hapa kwenye mazingira haya, kwenye eneo hili, kiuchumi hawawezi wakaenda sana. Watu wote waliozaliwa kwenye mazingira haya, kwenye eneo la ndoa hawawezi wakaenda sana. Watu wote waliozaliwa kwenye mazingira haya hawawezi wakaenda kwenye eneo la ndoa. Ni roho ziko kwenye yale mazingira zinaweka mipaka hiyo. Hizo roho haziwezi zikatoka pale zilipokuwa, zikaenda zikafuata watu wa eneo jingine na kufanya kazi. Lakini zinaweza zikatoka eneo zilizokuwa, zikamfuatilia mtu aliyetoka kwenye eneo lao na kwenda sehemu nyingine na kuzuia kile kitu ambacho zilipaswa kuzuiwa. Sijui kama umenielewa. Sijui kama ndio maana unaweza ukakuta mtu ametoka kwenye roho za mazingira hapa, kule nyumbani kwao, kwenye kijiji chao watu hawaendelei. Mtu akafikiri kwamba kwa kutoka kwenye kijiji cha kwangu nikaenda Marekani nitakwenda kufanikiwa. No, roho za mipaka zinafanya kazi kwenye eneo lile lile kwa watu wale wale tu. Lakini pia kama mtu wa eneo hilo atatoka na kwenda sehemu nyingine, roho zile zile zitamfuatilia. Tatizo linakuja kwamba roho hizo haziwezi zikaenda zikafanya kazi kwa watu ambao sio wa eneo lile. Kwa watu ambao sio wa eneo lile. Kivipi? Kitabu kile cha Mathayo. Mathayo, nikuonyeshe kimaandiko. Mathayo 8:5. Kumbuka roho inayofanya kazi kwa authority, ambayo ni hizi roho za mipaka, umbali kwao sio tatizo. Umbali kwa wale watu waliozaliwa maeneo hayo hayo. Wana wa Mungu, unaweza ukakuta mtu ni kahaba hapa, amezaliwa kwenye mazingira ya ukahaba, yeye akafikiri kwa sababu hiki kijiji kina makahaba wengi, mimi sitaki kuwa na hali hii, ngoja nihame niende Nairobi. Nairobi hakuna ukahaba. Umbali kwa hizi roho sio tatizo. Roho inayofanya kazi kwa mamlaka ni roho inayofanya kazi kwa relationship. Kufanya kazi kwa mahusiano, zinaelewa watu wote hao. Ni roho zinazofanya kazi kwa majina, zinaelewa majina ya watu wote waliozaliwa kwenye hilo eneo. Kwa hiyo hata kwenda Nairobi, watakufuatilia kule Nairobi na watakukamata wewe, watakuletea maisha yale yale ambao watu wengine wanaishi kule kwenu. Kule kule kwenu. Kitabu kile cha Mathayo.
Mathayo 8:5. Mathayo 8:5. Mathayo 8:5. Mathayo 8 mstari wa 5. Mathayo 8:5 inasema hivi: hata alipoingia Kapernaum, akida mmoja alimjia akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupoozwa, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Sikiliza, kumbuka nimesema roho za mamlaka zinafanya kazi kwa sheria, kwa sheria. Kwa mfano walioko jeshini wanaelewa chochote kitakachozungumzwa, kwa sababu wanafanya kazi kwa sheria, chochote kinachozungumzwa kitafuatiliwa, chochote kinachozungumzwa kitatekelezwa. Huyu bwana akasema, kwa maana mimi ni mtu Yesu yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka. Mimi ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka. Huyu askari anajijua kwamba ukiwa chini ya mamlaka, chochote kinachopaswa kufanyika kitafanyika tu. Anasema, niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda na huyu enda na huyu njoo, hufanya, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Huyu akida alielewa kwamba pamoja na kwamba anahitaji uponyaji, as long as ameenda kufanya relationship na Yesu, mahali popote penye relationship, mamlaka inatumika kufuatilia kitu chochote kile ambacho kina mahusiano na wewe. Kwa roho za mipaka, roho hizi za mazingira huwa zinafanya kazi kwa authority. Kukimbia nyumbani kwenda maeneo mengine sio tatizo. Kukimbia eneo lililoliona halifai sio tatizo. Huko huko utakako kwenda, lazima roho hizi zitakufuatilia tu. Lazima roho hizi zitakufuatilia tu. Wana wa Mungu, roho za mazingira ni zipi? Mtu anatoka mkoa fulani, huo mkoa ni mkoa duni sana. Eneo alilozaliwa ni eneo la watu duni sana. Yeye anafikiri kukimbia huu mkoa kwenda sehemu fulani ndio kwenda kufanikiwa. Hapa watu wamenizoea sana. Nimeshaikuwa na maisha, watu wamenizoea. Yeye anafikiri kukimbia kwenda sehemu nyingine ndio ataepuka. Authority kwenye ulimwengu wa roho haikimbiliki, haina umbali. Zitakumonita na zitakukamata huko huko uliko. Zitakumonita na zitakukamata huko uliko. Kumbuka nimesema kazi ya hizi roho ni kucontrol akili, mind, kutengeneza culture, utamaduni. Unaweza ukakuta familia fulani, mazingira ya kwao hao watu wote wana culture fulani, wana maisha fulani, wana vitu fulani vinavyofanana. Ni roho za mazingira hizo. Nimesema kuna maeneo wanaume hawawajibiki kabisa, wengine ni walevi kabisa. Ni roho za mazingira zilizoko pale. Kuna roho zinahusika na vitu fulani kwenye kila maeneo. Unaweza ukakuta eneo hili kuna vifo tu, familia hii kuna vifo tu. That means ni roho ziko kwenye yale mazingira. Kuna roho zinahusika na kuanguka tu. Kila biashara utakayoifanya inaanguka, kila biashara utakayoifanya inaanguka. Ni roho. Kuna maeneo unaweza ukaenda hakuna kanisa kabisa, hata yaliyoanzishwa unaona yanakufa. Ni maeneo hayo yana shida. Unaweza ukaenda mahali unakuta wanazika kila siku, familia fulani wanazika kila siku. Ni roho ziko kwenye hao mazingira. Kuna maeneo unaweza ukaenda ukakuta watoto wa familia hiyo wote ni watoto watundu, wote familia nzima ni watoto watundu. Ni roho ziko kwenye hiyo familia, ziko kwenye hayo mazingira. Kuna maeneo unaweza ukaenda ukakuta watoto hao wa familia hiyo wote wamezalia nyumbani, familia nzima watoto wote wamezalia nyumbani. Ni roho ziko kwenye hayo mazingira, ni roho ziko kwenye mazingira.
Kuna maeneo unaweza ukaenda huwezi ukakuta mtu mzee wa miaka 70 mpaka 80, hukuti kabisa. Ni roho ziko kwenye hayo mazingira. Kuna maeneo unaweza ukaenda ukakuta hakuna watoto wa kiume kabisa kwenye hayo maeneo, kwenye hizo familia hakuna kabisa mtoto wa kiume, wamebaki watoto wa kike tu. Ni roho ziko kwenye hiyo familia. Na lazima uelewe kwamba ni roho zinaua hao watoto wa kiume. Kwa mfano, kipindi cha Musa kuzaliwa, maandiko yanatuambia watoto wote wa kiume walikuwa wanauawa. Kipindi cha Yesu kuzaliwa, maandiko yanatuambia watoto wote wa kiume walikuwa wanauawa. Kwa hiyo nimesema kuna familia unaweza ukaenda ukakuta watoto wote wa kiume hawapo. Lazima uelewe kwamba kuna roho iko kwenye familia inaua watoto wa kiume. Kuna mahali unaenda unakuta familia hiyo inazaa watoto wa kike tu. Ni roho iko kwenye mazingira. Bwana Mungu, kuna eneo unaweza ukaenda hata kama una nguvu kiasi gani, hata kama una nguvu za Mungu kiasi gani, huwezi ukahubiri hilo eneo. Sio shida, sio shida sio wale watu, shida ni eneo. Kitabu kile cha Luka. Kuna maeneo unaweza ukaenda hata kama una nguvu za Mungu kiasi gani, huwezi ukahubiri kwenye hayo maeneo. Huwezi ukahubiri. Kitabu kile cha Luka. Luka 10:13. Luka 10:13. Huwezi. Tatizo sio watu wa pale. Hivi uliwahi kutembea sehemu ukasema, Mungu wangu, kwa nini huku kwetu injili haifiki kabisa? Uliwahi kuona? Kwa mfano kuna mikoa watu hawafiki kabisa. Tatizo sio hiyo mikoa, tatizo ni watu, tatizo sio watu wa huko, ni maeneo. Kitabu kile cha Luka. Luka 10:13. Sikiliza. Anasema ole wako Korazini, ulikuwa ni mji. Ole wako Bethsaida, huu ulikuwa ni mji. Kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu tangu hapo, huku wakiketi katika nguo za kigunia na majivu. Yesu anasema hii miji ilifanyika miujiza mikubwa sana. Miujiza mikubwa ilifanyika Tiro na Sidoni, lakini Korazini sijui na Bethsaida, miujiza mikubwa sana ilifanyika huko, lakini hii miji watu hawakuona kama ni kitu chochote kile. Kuna maeneo unaweza ukaenda huwezi ukahubiri kabisa, huwezi. Sio wao, ni roho za mazingira za hayo maeneo. Tatizo la mahali penye roho hizi za mazingira au territorial spirit, roho za mazingira au territorial spirit, kinazaliwa kitu kinachoitwa guardians spirit, guardians spirit au monitoring spirit. Mahali popote penye roho za mazingira, roho za maeneo, ukagundua kule nyumbani kwenu. Nimesema njia rahisi ya kuelewa kwamba huku kwetu kuna roho za mazingira. Angalia culture ya hao watu, angalia maisha ya hao watu, angalia wako na maisha namna gani. Ukiona maisha yao yanafanana fanana, ukiona maisha yao yanafanana fanana, lazima utaelewa tu kwamba hapa kuna roho za mazingira. Tatizo la sehemu yenye roho za mazingira, panaachiliwa kitu kinachoitwa guidance spirit au monitoring spirit. Mahali popote penye roho za mazingira, kinachoachiliwa hapo ni guidance spirit au monitoring spirit. Mahali popote pale. Na nimesema wakati mwingine hizi roho za mazingira zinakuwa ni roho za kifamilia. Kwa nini? Ni roho ambazo zina mahusiano na watu wa hilo eneo kabisa, zinawaelewa vizuri, zinawafahamu vizuri. They know each and everything kuhusiana na hao watu. Hiyo tu kuwafahamu hao watu zinawapa uhalali, wanapata hizi roho zinapata uhalali kuendelea kufuatilia watu wote kwenye hiyo familia. Mahali popote pale penye roho za mazingira. Wana Mungu, vitu vingine unapaswa uangalie sana. Pale ambapo umekuwa na maisha yanayofanana na watu wa kwenu, maisha yanayofanana na watu wa kule kijijini kwenu, wale wa familia ya kwenu, unaona kabisa tunasema like father like son, like mother like daughter. Familia nzima mnataka kuwa na maisha mliofanana, yanayofanana.
Dili na mazingira ya kwenu. Dili na mazingira ya kwenu. Dili na mazingira ya kwenu. Kwenye mazingira, hizi roho za mazingira zimegawanyika mara mbili. Zimegawanyika roho za mazingira eneo kama ardhi na roho za mazingira kama anga. Ardhi na anga. Kuna roho zilizoko kwenye anga na kuna roho zilizoko kwenye ardhi. Kuna roho zilizoko kwenye anga na kuna roho zilizoko kwenye ardhi. It is my prayer, kama kuna chochote kile kinachokufuatilia kutoka mazingira ya kwenu, kama kuna chochote kinachokufuatilia, wana wa Mungu, ulishashangaa kwa nini kila nikijaribu kuwa tofauti na watu wa kwetu hakuna kinachotokea? Kila ninapojaribu kuwa tofauti na watu wa kwenu. Wana wa Mungu, mbaya zaidi ni hivi: kila utakapojaribu kuwa tofauti na kule ulikotoka, kama hautashughulikia hizi roho za mazingira, uwe na uhakika kitakachotokea ni hasara au kifo, hasara au kifo, hasara au kifo. Utajikuta unawekeza vitu vingi sana, unawekeza nguvu kubwa sana, lakini kinachotokea ni hasara. Ukicheza sana, kifo kinatokea. Ndio maana ukija kupiga mahesabu unaona watu wa kwenu wote waliokuwa wanajaribu kujitahidi kufika ngazi fulani ya maisha, wote waliokuwa wanajitahidi, hata kama walifikia ile level, lakini mwisho wa siku wote wamekufa. Wote wamekufa. Kumbuka nimesema mahali popote penye roho za mazingira, kinachoachiliwa hapo ni guidance angel, ambao ni guidance angel. Angel wako evil angel na wako good angels. Kwa hiyo tuna kinachoachiliwa sehemu yote yenye hawa hizi roho za familia, roho za mazingira, roho za eneo, kinachoachiliwa hapo ni guidance angel au evil monitoring spirits. Mungu akitupa nafasi kesho nitaanza kuchambua hizi guidance angel, utaelewa ni nini na kwa nini zinakuwepo. Kesho nitaanza kuzichambua, nitakueleza. Kesho nitaanza kuzichambua na kuzieleza kama Mungu akitujalia, akitupa nafasi. Hizi roho pia huwa zinafahamu mazingira, zinafahamu waanzilishi, zinafahamu kila kitu. Hizi ndio sababu za matatizo. Hizi roho ndio sababu ya matatizo mengi yale ya kujirudia rudia unayoyaona. Hizi ndio zinaachilia zile patterns za failure. Unaweza ukatumia nguvu kubwa sana kupata mafanikio kidogo. Unatumia nguvu kubwa sana kupata mafanikio kidogo. Hii ni ishara kwamba uko kwenye roho za mazingira. Spirit of bad luck ni ishara kwamba uko kwenye roho za mazingira. Niliwahi kusema unafanya kazi kama tembo, unakula kama sisimizi. Ni ishara inayoashiria kwamba uko kwenye roho za mazingira. Lazima udili na yale mazingira ya kwenu, na ya kwenu ni ya kule kwenye culture ya kwenu. Na mahali popote penye guardian angel au monitoring spirit, ni matokeo kwamba yule malaika ambaye alikuwa assigned kwako aliondoka. Yule malaika aliyekuwa, kumbuka nilishakwambia mtoto anapozaliwa, siku anapozaliwa tu hivi anakuwa assigned by angel. Sasa kama unakuwa assigned by angel, lakini unazaliwa kwenye mazingira ambayo ina roho za authority, wazazi wako wanaweza wakamsababisha yule malaika wako akaondoka, au wewe mwenyewe ukamsababisha yule malaika wako akaondoka. Na utakapoondoka ndio unakuwa guided by hizi roho za mazingira ulizozaliwa hapo. It is my prayer, kama kuna chochote kilichofanyika kwenye maisha yako na yule guardian angel wako akaondoka, Mungu akaanze kumrudisha. Nataka usiku wa leo tuombe tu ombi moja, kwa sababu somo bado sijalimaliza.
Nataka wana Mungu, kama wewe ni Mkristo huwezi ukalala usiku kwa sababu unaelewa kwamba kuna vitu vinaendelea kwenye mazingira kila siku. Kila siku kuna kitu kinaendelea kwenye mazingira fulani. Kila siku watu wanabadilishiwa akili, culture, tamaduni zinakuwa transferred kila siku, maisha, watu wanabadilishiwa maisha kila siku. Kwa hiyo kuna haja kama Mkristo kupambana na roho za mazingira kila siku. Kumbuka roho za mazingira nimesema ziko aina mbili, za kule kwenye ardhi na kwenye anga. Kwenye anga utakuja kugundua ni zile ambazo zilimzuia Danieli. Hebu mara moja tuende kwenye ombi hili moja tu, alafu nikuache Mungu akitusaidia pengine tukutane tena kesho. Tuende kwenye maombi. Sema, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya neno lako. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya maarifa haya. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya elimu hii unayoendelea kuitoa kwangu. Baba yangu na Mungu wangu, ni wakati mwingine tena na majira mengine tena ninaendelea kuja kwako nikikushukuru Mungu kwa yale ambayo unayatenda katika maisha yangu. Baba yangu na Mungu wangu, ikiwa kuna mahali popote pale nilipojiunganisha au nilipounganishwa na roho za mazingira, mazingira ya kule nilikozaliwa, omba kwa kumaanisha, hatutakuwa na maombi mengi sana. Ikiwa kuna mahali popote pale, nataka uamini unapoomba. Ikiwa kuna mahali popote pale nilipojiunganisha au nilipounganishwa na roho za mazingira, mazingira ya kule nilikozaliwa au mazingira ninayoishi, zinazoleta effect kwenye maisha yangu sasa, zinazoharibu maisha yangu sasa, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu ninajitenga na kila roho za mazingira zinazofuatilia maisha yangu, zinazofuatilia hatima yangu, mahali popote pale, iwe niliunganishwa nikiwa mdogo na roho za mazingira zinazoleta matokeo sawa na watu wa kule nilikotoka, watu wa kijijini kwetu, watu wa mtaani kwetu, watu wa nyumbani kwetu. Ninajitenga na hizo roho za mazingira leo. Ninajitenga na hizo roho za mazingira leo. Ninazikataa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.